Hello guys, welcome to another vlog. I really don't know, why do I keep on having vlogs in my car? Anyway, it's another week and another time for another vlog. I want to welcome you guys. Welcome to another week of another vlog. I hope you enjoy every bit of this vlog. And it is Tuesday. It is Tuesday morning. I'm starting this vlog on Tuesday. Not even morning, it's Tuesday afternoon. It's 12:43 right now. I just had some few meetings at work today, and I thought I should cut my day off because I think I was feeling tired. I can say like that. I was feeling tired and I thought I should go and take a rest. But anyway, whenever you're at work, guys, you're always tired. But when you come back home, sijui huwa uchovu waga unaendaga wapi na ukaisha. And I'm like, you know what? I'll just go to the salon, wash my hair and make my nails because I haven't done my nails for almost 2 months now. So I was like, who is sleeping? Mm-mm, I'm not sleeping. So I popped in my car right now and I'll go to the salon. I want to wash this hair, make lines. I want to wash this hair and make lines and then go do my nails. And then maybe I'll just come back home, or if I'll go anywhere else, I'll let you guys know. So with me going to the salon and making my nails, I am carrying some few things. Let me show you guys. First of all, I am carrying my shampoo. This is the shampoo I use to wash my hair. It's Tresemme shampoo. It's coconut. So this is what I use to wash my hair. And I also have my conditioner. This is the conditioner. It's also Tresemme conditioner, coconut also. This is what I use for conditioning my hair. So every time I wash my hair, I use the shampoo and the conditioner together. Apart from that, I carried my book. This is the book I'm still reading. I carried the book I'm still reading, Twisted Love. Spending too much time in the salon or making my nails, I have to have something to pass by. So I carried my books and I carried my wig. After I wash my hair, I want to do lines. I want to be wearing wig. I think I've worn my hair for a long time now. It's a month and more, and I think I really need to get back into doing my wigs. And apart from that, I did carry my Cutex, my nail color polish or whatever, color polish or nail polish, whatever, how you guys call it, Cutex, nail polish, nail color polish, whatever. So I carry that. This is what I'm going to do for my nails, both my fingers and my toes. And apart from that, I did carry with me my wallet. Somebody's got to pay the bills. Yeah. So I did carry my wallet with me. So guys, let's go. I wanted to carry a drink, but I think I'll just buy something to drink at the supermarket. There's a supermarket near the salon where I'm going. So I'll probably go in there, grab a drink, and then I'll just go make my hair. So guys, let's do this together. Hello guys, it's been a minute. Anyway, so I've done doing my lines and I did this wig. I did this wig, guys. Let me show you. It's an How many inch? 8 or 10? This is a 10-inch bob. Yeah, so this is a 10-inch bob that I did, that I wore. I just did the lines and I wore this wig. This is Hair by Rosie's wig, my own hair. You know, I sell hair. For you guys who did not know, I sell wigs, guys. So this is one of my wigs, and it's 120,000 T shillings. So I just finished with my hair. I'm now going to do my nails. So let us get out of here. Let us go and do these nails, baby.
Nothing, nothing in the world could ever be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. Don't mess up and don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll all the dice without a hand. It's make or break when you never did stand a chance. Don't mess up, don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned.
Hello guys, so I just finished doing my nails.
I don't wanna care so much, 'cause I really care too much. It's all just overwhelming, I'm just overthinking. I feel like I'm too much. Keep mistaking my anxiety for intuition, and stress keeps getting in the way of my ambition. Logically, I know I shouldn't feel this way, but my body doesn't agree with my brain. I'm looking over my shoulder, worrying it's over before it starts. I'm looking over my shoulder, worrying there's no one there who cares like I do. I really wanna feel free, but I'm worried I will lose me. Somewhere along the road, I start feeling cold, get caught up in something old and spin further down the rabbit hole. Down I go, down I go. Ooh. Logically,
Gladys. Okay, tell me something I don't know. Mpya that will shock me kuhusu mahusiano.
Okay. Something that you don't know that is new is that guys are like this cup of coffee. People think you enjoy it, but let me tell you, this is so chungu, you cannot. But watch me, watch me. It ain't. This thing, no faking.
No faking. If it tastes good, it tastes good.
If it doesn't, it doesn't.
If it doesn't, it doesn't.
Period.
You're glad.
I love you.
Glad, are you single or you're taken?
I am taken for granted. I am taken for granted, and I know, it is what it is.
Glad, what is being taken for granted?
Taken for granted is not actually being taken. You see, it is when a person takes you, but that doesn't want you to take them. You get, you think you are in a relationship with somebody, with yourself.
Kumbe you're in a relationship with yourself.
People, you'll never understand. You will never understand
The hustle and the pain.
the hustle and the pain.
Unajitumisha message hujibiwi.
Lakini wapi? You are trying your best for this kijana, but no, kijana is not seeing.
Kijana is not kijana ring.
Kijana is not kijana ring, guys. Vijana. Let me drink my chungu coffee.
You, what are you drinking?
Chungu coffee.
That's coffee.
It is. It was supposed to be. But apparently it turned into poison. 4 times stronger. 4 good times stronger. Poison. This is pure, pure poison.
You're glad.
Yeah.
Sisi mashangazi, sisi, us, old people in the game. Are we missing anything new in the game?
No, no, you ain't. But what you are really, really missing is war. Vijana outside here.
Vita.
Yani, it's survival for the fittest. And I'm telling you, hey, there's no fit. You'd never fittest.
Mwenye nguvu ndiye anayeshinda.
Nakwambia, na unaweza ukajihisi una nguvu, unakutana na mtu anakuambia hivi, wewe hamna unachojua wewe, subiri nikuonyeshe kwamba hamna unachojua.
Ah, kumbe una.
Hey, balozi unaumizwa mpaka unasonya kwenye maombi. Unaisha kuwa hivi, Mungu. Mungu mwenyewe anakusikitikia. Anakuangalia from down like,
Huyu mwanangu amemfanya nini?
Umemfanya nini? Yani you cannot put it into words. Huwezi. Unaishia kumwambia da, huyu venye ulimuumba walichoropoka kwa shetani.
Huyu ni yule yule au ni mwingine?
Yule yule au mwingine huyu.
Balo jipya.
Hili balo la sasa hivi. I hope there is another. I hope.
Gladi, kitu gani kwenye mahusiano ushai kufanyiwa afu ukasema huyu mshenzi huyu?
Yani vingi. Nitafute tu kipi cha kuongelea. Nitafute tu kipi cha kuongelea. Lakini you guys, mimi mwenzenu. You know this they say mchumia juani, mnachuma juani, mnakula wote vivulini. Waongo. Waongo. Sikia nikwambie.
Umemvumilia mtu kwenye shida zake.
We kwenye mti anaukata anakwambia jua likumulikia na ng'oa ng'oa majani. Jua likumulikie, utamulikwa na jua wewe.
Ulimvumilia kwenye shida,
Wewe vumilieni at your own cost. I'm telling you.
hana kitu, unavumilia.
Wewe at your own cost. Sio unasema namvumilia kwa ili baadaye aje. Hey.
Akipata tunakula wote, unaachwa, anaenda kula na mwingine.
Utaamini vijana wana Shempepe hawa. Pia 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 kashaimpepe. Baadaye huko
Gladi, what is Shempepe?
Shempepe is when a guy lives like kama fast food. Unageuka hivi unarudi hivi umuoni. Kashempepe hiyo anaitwa. Hey.
My God.
Vijana sasa hivi wana Shempepe balaa.
Kwa hiyo bora umtafute tu mtu ambaye ana hela zake
Ana hela zake ndugu yangu, unakula hela. Maana kuumizwa kupo, yani vibora uumizwe na mwenye hela Darozi.
kuliko
Jamani, ukiumizwa na ambaye hana hela, usiende hana hela afu mbaya.
gadushi.
Yani maumivu unamwangalia hivi, unalia machozi,
Huyu nimemtoa wapi?
unalia machozi mengi. Anasema hivi itakuwa nimemuumiza sana, lakini yani hivi unakuangalia hivi usoni, unasema wewe unaniumiza mimi, yani nimekuhurumia wewe.
Gani?
Acha.
We.
Lakini vijana hawaelewi, vijana hawaelewi.
Kumbe ulimuhurumia tu.
Jamani, nilisema sasa nisipokuwa naye huyu atakuwa na nani? Nikasema basi haya, ngoja.
Nimpe nafasi.
We utalia. Yani you see an ugly person, eti na lenyewe linajikuta lina type. Una type, type unatoa wewe, huyo anayekuja pita naye baadaye anajipata huko vizuri. Sasa me I'm going for my type. Type. Acheni tu kajipata, nakwambia ule uzuri wake.
Hapo kashajipata sasa, kashajijua.
Mtu ukiwa mbaya unajua unakuwa mbaya Darozi mpaka unakufa, lakini tofauti ukiwa mbaya afu ukiwa na hela unakuwa mbaya huku unang'aa.
Mm. Ah.
Mafuta ukipaka hivi yanaingia. Ukiwa mbaya afu una hela, ukipaka tu mafuta unawahi kupauka, unawahi kupauka hivi, maisha yanakupausha pausha hivi. Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu.
This lady.
Sasa hivi nishazoea matukio ndugu zangu, I'm taken for granted na hata silii, silii tena, silii.
Au sasa hivi umekuwa nganga. You are taking each other for granted.
Yes, ndugu yangu kwanza hapa kwenye nashukuru Mungu hata natumiwa at this point of mwaka huu 2024 ukiwa unatumiwa, mshukuru Mungu kakuchagua wewe kukutumia.
Mnatumiana. Kila mtu amtumie mwenzake.
Kwa hiyo ng'ang'ania matumizi, ng'ang'ania mpaka ambapo ataamua sitaki kutumia tena, naenda kumtumia sasa mtu mwingine. Unasema ah, wala anaenda kutumia mtu mwingine, wewe unatafuta mwingine anakutumia mpaka bandika bandua.
Bandika bandua.
Sasa hivi bandika bandua.
Gari kuja kwanza nikuulize. Kwa hiyo mfano umekuwa na mtu kwenye mahusiano, alafu sasa mmegombana, haeleweki, mmeachana. Inatakiwa uchukue muda gani kupata mtu mwingine tena kwenye mahusiano?
Yaani vile utakiwa kuchukua muda kwa sababu kipindi mnagombana tu unatakiwa ujue hapa tutaachana. Kwa hiyo hivi umo umo, yani unatakiwa yani ile one step ahead every day.
Unatakiwa utangulie front of the game.
Every day unatakiwa uwe unawaza juu ya mawazo. Ukiona tu unamsurprise. Ukisema usubiri, wewe ndo unajikuta yani unalia. Sasa hivi hutakiwi kulia. Akianza tu sijui ni nini unamwambia fresh. Fresh, unamtafuta mwingine. Ile mmeachana tu. Yaani Darozi, unajua kuna mtu ameanza mahusiano na miaka 15 hajawahi kuwa single.
Haiwezekani.
Unakuwaje single na unaishi Dar es Salaam?
Miaka 15.
Na hivi katika uhusiano huo wa miaka 8 kuna uhusiano mwingine wa miaka 4 humo humo ndani ya uhusiano wa miaka 8.
Mm.
Mimi nakwambia hapa hamna kuwa single hapa.
Ah, you are lying. You are lying. Yaani unakuwa kwenye mahusiano na mtu wa miaka 8 alafu unakuwa mwenyewe umemchepukia miaka 5 mizima.
Ndio, ndio.
Na yeye mwenyewe anakuwa hajui.
Chakula kimekuja.
Mtu anaweza akawa kwenye mahusiano wa miaka 8 alafu akachepukwa na mchepuko wa miaka 5. Uogope kushikwa?
Unashikwaje? Unashikwaje? Ukishikwa, sasa sikia nikwambie. Hakikisha kama una uhusiano wa miaka 8 na mwingine wa miaka 4, Hakikisha anayekushika sio yule wa miaka 8. Sio mzembe. Shikwa na huyu wa pili huyu.
Sasa hao ni ambao wako nje ya ndoa sasa.
Umo umo, pambaneni. Kila sehemu wewe panapopambana, ng'ang'ania, shikilia.
Kweli kuchepuka ndani ya ndoa ni dhambi.
Hata huko nje ya ndoa dhambi.
Maradhi
Ah, unakuwa makini. Usiwe mpaka upate maradhi jamani.
au maradhi ni matokeo.
Maradhi ni matokeo lakini. Maradhi ni matokeo. Mwingine anafeli, mwingine anafaulu.
Kwa gadi, naomba nikuulize swali. Kwa mfano sasa umechepuka ukaenda huko ukaukwaa maradhi, unafanyaje?
Unalia. Unalia. Unakunywa dawa.
Unaendelea na maisha?
Unaendelea maisha. Sasa hapo ili usiambukize wengine, sasa kunywa dawa. Usiache kunywa dawa.
Kwa sasa ukianza dawa utakuwa na mahusiano na utamwambia mwanaume wako au hutamwambia kama ulichepuka huko?
Afu kula. Nitamwambia. Inabidi umwambie, utafanyaje?
Kwa hiyo utamwambia nilichepuka mimi nikapata maradhi.
Ndo nimeleta.
Yeye achague kuendelea na wewe ama akuache.
Lakini sasa huyo aliyenipa hayo maradhi.
Ama zake ama zako.
Ah, wewe. Nakwambia hivi, hataamini. Asinipe hela, anipe maradhi. Hataamini. I'm going to surprise. Tafanya vitu vingi sana. Is the bogo mtamu?
It's not bad. Ila mchuzi is not that good.
It's mchuzi.
Mchuzi wake.
It is mchuzi. What are you expecting?
Gadi, unashauri vipi watu na mahusiano na ndoa zao?
Pambaneni.
Kila mtu apambane.
Pambaneni. Alafu mkitukuta sisi huku wa huku nje, msitunyoe nywele sasa hivi Darozi.
Ui, Mungu wangu. Wakifanyaje?
Wakitukuta wanatunyoa nywele na chupa.
Wakina nani sasa?
Hey, hao walioko huko wanakuja chupa ngapi? Anakaa hapo. Umesuka, amekulipia rasta zako mwenyewe. Umesuka rasta 150,000 zinanyolewa hizo na chupa.
Anakujua mwenyewe.
Mara kukate kunyoa kwenye juu. Mara tuyaanze. Na wanatukuta huku waongo wamezenu nyie, wanadanganya hawana ndoa. Wanasema hivi, mimi na mke wangu tunashughulikia talaka. Wote mmetalikiwa kwenye ndoa huku barabarani.
Eh. Wanasemaje?
Wanasema hivi, mimi na yeye hata hatuko vizuri, tunashughulikia talaka. 90% ya wanawake waliokuwa kwenye ndoa huku nje huku sisi wa barabarani wote mmepewa talaka, nyie mnashughulikia talaka.
Au unakaa kwa sababu ya watoto?
Ehe, au niko tu kwa sababu ndio hivyo watoto, ila hapa natafuta sehemu ya kwenda, niondoke nimwache, mimi hata simpendi yule. Wote hampendi ndugu zangu. Sasa sisi huku tukishasikia hivyo tunasema jamani, unampata kijana ana uzoefu, achana na hawa huku wa matukio huku, unamkuta mtu ana uzoefu, hataki drama drama, mgombana, nakupa hela bila hata kuomba, ndugu yangu. Na wewe na mke wako anapeana talaka, we ni nani jamani? Nabaki ubaki tu mkewe huyo.
Kwani talaka vipi? Imeishia wapi?
Mwenzangu unakuta mkewe ana mimba ya juzi juzi, Darozi, wasema jamani, hawa si hawako sawa huko ndani, halali naye mimba hiyo hapa miezi 5 ukiangalia au 3. Unasema jamani, wanaume waongo. Muda huo ushashikiwa chupa, muda wa kujielezea huna, anakunyoa nywele. Ndio maana unataka mwambie dada sorry, shikilia chupa yako, shikilia chupa yako, usipige hatua. Sikia nikwambie hivi hivi, na mtusikilize, ila hata watusikilize, lakini ndio hayo mengi yanayotusibu. Alafu msinyoe na chupa. Kwani Mtu wenyewe na chupa. Mtu unakuwa kama umefumaniwa uchawi, hapa kakunyoa, hapa kakata, hapa hajakata. Jamani, nyoeni basi tukikata kipara kijulikane hiki kipara.
Jamani.
Nyie wameza watu nyie, achaneni na sisi, mnatuponza kweli, mnakuja mnatupata, mnatuharibia malengo, yani mnafanya tuone hawa wenzetu hawa tulionao hawana maana, mnawaita useless people, na sisi tunaona kwamba ni useless. Sio kama hatuoni, lakini kwani lazima mseme? Si ujue hapo unyamaze. Ndio hivyo.
Useless people ndio wakina nani? Ndio hao wanaume ambao hawana Hawana hela, ndio useless people wanaitwa.
Hawana hela.